Ambaye hafuatilii maneno. Alijinominate kwa bunge, akanominate bibi yake ya pili, akanominate na mother in law yake. Ni mtu ya kutumia akili. Akiwa kwa Sifuna hapa ni hesabu anapiga, si ati anapenda Sifuna. Bwana wewe kwa mlembe. Hoja, tuko na uhuru ya kuzungumza. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Kama mnakuja kunipiga basi niwache microphone niende nyumbani. Ama maana gani? Basi wacha niende nyumbani basi. Ehe.
Nyinyi msimtupie chupa. Hapana, msimtupie chupa, acha aende tu polepole. Nimeona chupa tatu zinatupiwa, yeye ni mheshimiwa. Sawa, asante bwana. Kama achukue chupa ta.
Na wache kelele, kelele. Order, order, order. Tuheshimu matanga ya mwenzetu, tuheshimu matanga ya familia. Leo ni wewe, leo ni hawa, kesho ni wewe. Hatutafanya mambo ya vitu kama hizo tukubaliane nazo hapa. Mimi hapa ni kwetu, mimi hapa ni kwa Wamboka, na nimekuja kulia kama vile wewe na mimi na wengine wametoka hata Kisumu na Machakos. Mimi nataka kupiga pole kwa familia ya Wamboka, mzee pamoja na Mheshimiwa Jack, kwamba sisi sote tuko na yeye Mheshimiwa Wamboka kwa hii janga ambaye imempata. Na kwa vile tukienda kwa matanga kama hapa, tunataka tuonyeshe kielelezo mzuri, heshima kwa wale ambao wamepoteza. Sasa hapa kila mtu yote ilikuwa ni njaa, wote wanazunguka wanaenda, lakini hapa tulikuwa tunaona kama mnasema ni one term, mlikuwa mnasema, na sasa wale wamebaki labda, lakini wengi wale wameenda na Didmus ni kwa ajili ya njaa. So siasa hii ni competition, siasa hii ni kuheshimiana, siasa hii ni kukaa pamoja, siasa hii ni kupendana, si ati chuki, hapana. So sisi kama mtu atasema yake, wewe heshimu vile ameongea mambo yake. Akisema one term, heshimu hiyo one term. Akisema two term, heshimu hiyo two term. Kwa vile ni competition, na sisi ni watu moja tu. Kama wewe ni Bukusu, mimi ni hiyo hiyo Bukusu hiyo, lakini tusikose kuwa na heshima kwa wengine. Sasa mimi hata ukiniambia one term, mimi nimeenda term nne. Sasa hiyo itabidi wewe unakosa akili, because mimi nimeenda four term. Na siasa haina chuki, haitakikani muwe na chuki. Kama mimi nimesema na support two term, mnaniheshimu niseme two term, na utanipiga mimi, nitaongea yangu na niende.
Na wewe ukiwa na chuki yako na siasa yako mbaya, shauri yako. Mimi niko hapa kusema ya kwamba umoja wetu ndio nguvu yetu, umoja yetu ndio sauti yetu. Sasa mimi Majimbo amesema yake ni one term, mimi yangu ni two term. Mimi na support William Ruto na niko na haki ya kusupport William Ruto. Si ati nyinyi watu wewe utalazimisha mimi kuongea kusema one term. Hapana. Wacha Majimbo aseme one term, lakini Waluke mimi nasema two term. Mimi nasema na support Ruto kwa vile nimeona ila amefanya labda inafurahisha mimi, lakini haifurahishi Majimbo. Na sio siasa, ni ulikuopen up akili yako na moyo yako. Na moyo yangu nime open up kwa William Ruto na chama ya UDA. Hiyo sio hoja, tutaongea tu ujinga na inaendelea. Na tutaendelea namna hiyo mpaka wakati tutapiga kura, na kura ni tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Hii watu sasa wameenda wamewacha Jack, badala wakae hapa na familia msikize siasa ya maana ila ambao sisi kina Waluke tunasema wachana mambo ya siasa ya kina Osotsi. Mimi nilitaka Wakamba Kimiru aseme ya kwamba, nilitaka Kimiru Mkamba aseme ya kwamba tumetuma ujumbe kutoka kwa Kalonzo Musyoka kwamba Kalonzo ame step down. Ame step down for ndugu yetu kijana yetu Alafu waseme wale wametoka Kisii pia Matiang'i ame step down kwa kusupport Sifuna. Lakini hii badala ya kuuliza hiyo, kazi yenu ni kucheka tu na kuongea vitu vingine. Wale wa step down for Sifuna, Sifuna sio yenyu peke yake, Sifuna ni ya sisi sote, na Sifuna ni ya Bungoma. Na mimi sitoki Uganda ama sitoki Tanzania, mimi ni mtu ya Bungoma, na Sifuna ameimaji, na sote tunasema ndoto yake ikuwe mzuri na aendelee namna hiyo. Aendelee hivyo. Siasa huwa leo tunataka kiongozi na Sifuna amekuja, na sisi tunataka tukuze yeye, lakini sio kumdanganya tu ati wewe unakuwa president. Hapana, president yako President William Ruto yuko na atakuwapo. Yeah. Kwa hayo machache mimi nasema pole kwa Jack, nasema pole na Majimbo, ujue mimi wewe ni shemeji yangu, na tena ujue asante. Nataka ujue tena mimi ni senior kwako kwa bunge. Nataka ujue kwamba tena mimi ni chairman ya caucus. Si kusema upuzi vile Osotsi amesema hapa. Hapana. Mimi nataka kuunganisha jamii ya Waluhya, jamii ya